Agondoa. Tuanze taarifa zetu. Vibanda vyote vya kuzalisha pombe vinavyofanya kazi karibu na shule na maeneo mbalimbali makazi katika Cheptais, kaunti ndogo, zimefungwa mara moja na Francis Kooli, kamanda wa polisi wa Bungoma. Jamii imetoa wasiwasi kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wanahudhuria shule wakiwa walevi na wengine hata kukosa kwenda shule sababu za kunywa pombe katika vibanda hivyo. Hii imechangia kwa kiwango kikubwa kuongezeka kwa watoto wanaoacha shule na wanafunzi wasiohudhuria masomo. Zaidi ya hayo, hali hii imesababisha ongezeko la mimba za utotoni katika eneo la Mlima Elgon na pia kusababisha ukosefu wa usalama katika vijiji vya Chebinyini, Melon na Kimabole. Kooli amesema kuwa operesheni ya kuangamiza pombe haramu itaendelea hadi swala hili litapatiwa ufumbuzi kamili katika eneo hilo. Pombe hiyo haramu sio tu inachangia ukosefu wa usalama, lakini pia imepelekea mimba za utotoni katika eneo hilo.
Ukiitwa na aliyekuajiri ya kuambia kuja fanya kazi ya kupambana na wagema, mimi nimeitikia mwito na colleagues wangu ambao wako hapa, tutahakikisha kwamba sehemu hii watu wamerudi kuchukua majukumu yao ya kuwajibika na kuhakikishia watoto wameenda shule, na hao wagema watafute biashara ingine. Niliwajaribu jana tu, hiyo ndio mwanzo.
Yeye amekuja juu ya pombe, mimi nami nimemuunga. Pombe ifungwe, watoto wetu wasome, baadaye watusaidie. Pasipo masomo hakuna usaidizi eneo yetu.
County Commandant wa Bungoma amefika maeneo hii na ametuambia ya kwamba pombe isimamishwe na ofisi yake ifike mahali hapa. Tumesema waje ikuwe hivyo na akaribia hapa na ikuwe hivyo.